Twende zetu tukacheki wana hapa, naona wana dukani hapa. Oya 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 oya, ni aje?
Sana mwanangu.
Njoo njoo mwanangu, njoo njoo mwanangu, njoo mwanangu. Usio unashtuka mwanangu, umeona? Ya, sasa sikia mwanangu. Hivi unaelewa nini maana ya pisi kali?
Pisi kali. Kwanza maneno mimi kwanza hata sipendagi kuyatumia, kwa hiyo sifahamu hata maana ya pisi kali kwa kweli.
Yaani ukisikia mtu sasa amezungumzia bwana, kuna pisi kali fulani au pisi kali nimeiona au ni pisi kali, yani wewe unaelewa nini?
Naelewa kama mwanamke malaya hivi.
Mwanamke malaya.
Ambaye yani hajielewelewi hivi, hana future, ndo najuaga maana ya neno pisi kali.
Ndio pisi kali. Kwa hiyo pisi kali kwako ni mwanamke malaya fulani.
Hivi ambaye hajielewi yani.
Hapo mwanangu, yako nani mwanangu?
Na wewe
Sasa wewe kwa haraka haraka unaelewa nini maana ya pisi kali?
Pisi kali ni mwanamke ambaye aombi hela kutolea.
Wewe ambaye kama ombi hela kutolea pisi kali hiyo.
Afu akitumiwa nauli bwana Mwanza mpaka Iringa chap kwa haraka.
Wewe umeshakuwa na pisi kali au unaye pisi kali hadi saizi?
Mimi nayo pisi kali.
Yuko wapi mwanangu? Unazo nyingi?
Hapo ile pale pisi kali.
Kwa hiyo unawatumia tu. Unagawa.
Shaki nagawa bure, chips mayai, mayai bure.
Ya kwa hiyo unachouza ni chips tu hapa.
Mimi ni chips tu, vingine vyote bure.
Unanipa sahani moja ya chips hapa, alafu nakupromotia biashara yako, unanipa na mishikaki bure. Kwa hiyo nataka sahani moja ya chips, mishikaki hiyo unaweka mayai, yani vyote vya bure unaweka, ila chips za jelo na vitu vyote vya bure. Mimi na hakika nashiba.
Haina noma.
Jako nani mzee?
Mimi jina Mbata Lagi na Rosi Block Musa Mbata Boishauri IPOGOLO from Ipogolo Press which Kings Queens Born.
Jina yake mwanangu lina sekunde 30 tu kulitaja, sio kubwa sana. Ni la wastani hivi, umeona? Sasa mwanangu unaishughulisha na nini hapa maeneo haya?
Mimi she nachoma.
Unachoma nini sasa? Uchoma nini?
Fundi, yani fundi chuma yani.
Yani kama dude dude hizi fulani hivi. Poa. Sasa sikia mwanangu. Kwanza mbona mnikaribisha hata kukaa nini?
She viti vyote hivi. Wewe. Wewe Agnes uko wapi?
Sasa sikia wanangu, mnavyoniona, waona shida Agnes ataka alete nini Agnes?
Kwa sababu nilikuwa nimempa ile langu akanichukulia hapo soda, sasa sijui yuko wapi.
Au Agnes ndo shemeji?
She bado hatujafikia huko, unajua.
Hapo wala mimi sasa kuna msamiati mpya umekuja hapa afu nausikia sana afu mimi maana yake na sielewi elewi hivi, kila mnayemuuliza elewi sana. Naomba nyinyi kama mtanisaidia fulani hivi, si ndio? Mimi nataka nijue maana ya neno pisi kali. Pisi kali, pisi kali yani kwa sasa sijui nianze nani pisi kali hapa.
Pisi kali mtoto mzuri. Hivyo ndo navyoelewa. Msanii nafikiri inatumika sana sasa hivi na trend sana. Pisi kali mtoto mzuri. Yeah.
Yaani mtoto mzuri sawa, kuna mtoto mzuri. Yaani mtoto yupi we mzuri?
Mtoto fulani wa kuruka nao yani. Yaani mtoto ambaye unaweza kutembea naye kamba yoyote.
Yaani huyu mshikaji kama umemsoma mshikaji anaongea misamiati, jua misamiati kama uelewi. Yaani mtoto wa kuruka naye, mtoto mzuri, yani si hatuelewi sana ujue, ila tuambie ni kile kimtelezo fulani hivi, yani wa pisi kali ni hivi na hivi.
Pisi kali yani binti fulani hivi ambaye kidogo yuko matawi na nini, unaweza ukatoka naye ukaruka naye kwenye kamba za juu nini hivyo yani.
Kwenye kamba za juu. Sawa, kwenye kamba za juu hapo. Kamba za juu ndo nini?
Kamba za juu unazungumza maeneo ya club na nini hivi, unaweza ukatoka naye mkabeng na nini, stuff like that.
Sawa sawa. Huyo ndo pisi kali. Kwa hiyo pisi kali ni mwanamke fulani wa kuruka naye matawi ya juu. Kwa hiyo hapo ushamiliki pisi kali.
Sana tu. Iko
Unayo au umeshamiliki?
nayo nishamiliki sana. Pisi kali zipo nyingi.
Hebu toa maneno matano hivi kwa pisi yako kali hiyo.
Actually kujua kwanza nafikiri niseme kitu kimoja. Namba moja.
Hata hiyo hata wewe angalia kamera pale afu sema bwana pisi kali, uiambie pisi kali yako bwana, bwana mimi Logo Flavor nakwambia pisi nakupenda saa au pisi kali yangu tutaruka matawi ya juu. Wewe sema chochote tu.
La we. Okay. Na pisi kali nazungumza kwamba mtoto mzuri sana. Unajua namkubali sana na nini stuff. She's a one in a million kama unavyofahamu, mtoto mzuri yani. Unajua ukikaa naye na nini, yani una miss kila wakati kama hivyo unakuja kazini na nini, unamkubali, una miss and stuff like that. Vitu kama hivyo yani. Yeah.
Hiyo pisi yako kali lazima itakuwa imenenepa. Mambo gani hicho kama jikoni pale nakuta vyombo vingi, chombo fulani hivi.
Katika uhalisia ndugu yangu tunaona kabisa ni chuma.
Chuma. Yaani piskali hiyo ni chuma, ni chombo. Piskali hiyo, piskali.
Yani tuongee ukweli kabisa kwamba ni chombo yani.
Chombo.
Au
Chombo gani hicho? Yaani chombo yani hebu sema tu bwana piskali.
bwana ni mwanamke mzuri. Mwanamke fulani mzuri sana yani.
Yaani mwanangu anaongea kwa hisia hadi afumba macho yani hiyo piskali hiyo. Hebu ndio tucholee chini hapo tuione.
Hiyo kwa sababu gani? Yani mwanamke mzuri yani siongee kabisa.
Mshikaji yani hisia zake zinatueleza kwamba piskali ni mwanamke mmoja kama wa Kihindi fulani hivi, wa Kikorea fulani hivi au yupi?
Shida awe mweupe, mrefu, alafu kidogo afadhali yani
Yaani amejaa yani hivi.
Mwenyezi Mungu amejalia.
Kama mashoka hapo fulani hivi.
Shock up yeye kaongea kwa sababu shock up yeye ila piskali mwanangu acha.
Vipi kwanza wewe una piskali au hujaipataga hiyo piskali hadi leo?
Hilo swali dogo lakini kulijibu ni ngumu sasa.
Wewe hapo hujapata piskali yani.
Mwenyezi Mungu amenijalia kwa kweli.
Unayo piskali.
Na chombo gari yani ukiachana na piskali na chombo.
Ipo ghetto au
Haya masuala ya ghetto sasa, haya masuala ya ghetto unajua nini? Kwa sababu
ukiona wewe kama unasema piskali afu umesema mimi na piskali afu ukae nayo ghetto, maana yake yupo mwingine anasema piskali afu unaisemea pisi yako wewe. Kwa hiyo sema kwa piskali unakaa nayo ghetto.
Mi piskali naamka nayo asubuhi na nalala nayo jioni. Kwa hiyo mi asubuhi ikiamka naiona mpaka jioni naiona hivyo. Wali Nancy.
Washikaji hapa kiujumla wote wana piskali, ila kwa ninavyoelewa kila mmoja piskali amezungumzia kiupande wake. Kama huyo anasema de fulani mweupe fulani hivi, ila piskali sio lazima hiyo awe mweupe, si ndio?
Mimi kama mimi sasa.
Kwa hiyo hapo piskali mweupe.
Mi binafsi nataka mweupe, mrefu hivi.
Ana minyama fulani hivi yani. Umeona kwani umeona binti anaweza kwani kuna upe?
Hata mwenyewe mbona wewe piskali tu.
Asa kwani hujasema mbona wewe pale hujasifia sifia?
Mwaje ni piskali sana.
Kumbe Mwaija yule.
Piskali sana ile.
Mwanangu tumeshajua kwa wewe mwanangu piskali wewe unataka demu. Unapenda sana wewe msukuma nini?
Kiasi chake mimi Msukuma.
Hapo bro njoo mara moja anayo tusaidie kitu fulani hapo.
Ngoja nikae kwanza.
Kaa mwanangu kaa hapo. Tuambie jina lako nani kwanza?
Mimi kwa jina naitwa Florian Kasege.
Florian. Sasa sikia wewe umesikia mada yetu piskali. Piskali, so tusaidie piskali ni pisi gani kwako wewe?
Mimi kwa upande wangu yani Piskali, ukiniambia Piskali ni dem fulani ambaye amejazia kwa nyuma, au niseme mwanamke fulani ambaye ni mrembo, mtanashati nini ile yani kivu.
Kama iko wapi, kama iko wapi wale wanaopita wale?
Blaza, hilo ni swali gumu kwa kweli.
Sema kama wewe je piskali.
Hilo swali ni gumu kwangu blaza. Ila sema tu ninavyoelewa ni hivyo, ni Piskali kwa huyo mwanamke yule ambaye ni mwanamke mzuri nini ikiile yani.
Au yule mweupe amejaa kama huyu hapa tumshikaji aliyosema.
Vile vile tu.
Unamiliki lakini hiyo piskali.
Umri wangu bado blaza.
Wewe under 19. Kumbe tulikuwa tunaongea na mtoto. Nikosea mwanangu. Wewe piskali nimekosea. Wewe usifikirie hivyo mwanangu, sawa? Wewe fikiria sasa hivi utamaliza shule lini, sawa? Soma sana kijana, sawa? Usiwaze mambo ya pisi. Wewe upo ngapi kwanza?
Kiukweli niko form 2 bwana.
Au umekimbia umande? Ndio hivyo wanangu, washikaji wametuelezea maana piskali, piskali wameeleza maana piskali yao, kila mmoja ana ndoto zake. Mshikaji anaonyesha kwa hisia kabisa, afumba hadi macho. Piskali anavyozungumzia, afu anayo ghetto. Sasa washikaji, tafute piskali mwanangu. Mimi nawaambia tafute piskali mwanangu. Sawa?
Mtoto chuma kali yani pini, figa namba 8 pisi moja ni makini, pigo zake adimi napenda navyo shine, nishalamba sumu kaniloga kama jini, napata paka pu mtoto kabeba madini, kakitaba sam na chizika kama nini. Natupa macho naona piskali, mtoto mkali hana hata doa, napiga swaga mtoto nakubali, bila takukaza minang'oa.
Piskali. Yeah. Kubali. Oh.
Yangu inatosha, inatosha. Tutakuja tuendelee tena tupate hii hapo kiliendelea nini kwa mtoto Pisikali. Hivi ukiambiwa Pisikali wewe unaelewa nini au wewe mwenyewe unafahamu nini maana ya Pisikali?
Piskali ni mtoto mzuri. Yaani namaanisha kwamba ni demu ambaye yupo perfect sana. Namaanisha kimuonekano pia hata kiuzuri.
Mdogo wako wa kike ni binti, ni msichana, ni dem, ni Pisikali?
Mdogo wangu wa kike mimi ni Pisi Kali.
Kwa nini hujamuita demu? Kwa sababu kuna watu wanapenda kuwaita dada za watu wengine wanawaita mademu, alafu wadogo zao wa kike wanawaita wadada, pisikali, vitu kama hivyo.
Lazima kuwa kuna heshima, unajua siwezi nikamuita dadangu dem, unajua dem ni mtu mwingine tofauti na mimi. Yaani niseme kwamba mwanaume mwingine tofauti na mimi ndo atamuita dadangu mimi dem, lakini mimi siwezi nikamuita dadangu dem. Inakuwa kama yani na kama simuheshimu hivi. Dem yani ni linaingia kimahusiano zaidi.
Aha.
Pisi Kali.
Sasa hii live kabisa.
Ya, mtoto chuma kali yani pini. Figa namba 8 pisi moja ni makini. Ya, woni machokodo kama nini. Malashi fulani safi ananukia kapeponi.